Life Fitness.
Ndugu mtangazaji, huyu hapa hata kama nimemaliza, hata ningempiga alivyomaliza hivi lazima angepewa, kwa sababu management ni ya kwake. Unaona, hawezi kupoteza pambano akanipa mimi, lazima apewe yeye. Unaona? Na alafu huyu hapa mimi sijamfanyia mazoezi ya kutosha. Laiti ningemfanyia mazoezi ya kutosha, kwa sababu nilikuwepo mkoa na muuguza babangu mzazi. Nilivyosikia pambano hapa Dar es Salaam ndani ya wiki moja, nikaamua bwana mzee, ngoja kwanza niende nikafanye kazi ili nipate kipato cha kukuguza wewe mzee wangu. Nimekaa mkoa miezi mitatu bila kukimbia, bila kupiga shadow box, bila nini, lakini nimejiamini, nikaamini kwamba yule mtoto mimi anaambii kitu, kwa sababu mtoto mdogo ndo anaanza. Unaona? Ndio maana mimi nilikuja hapa, ndio maana huyu hapa kama ningekuwa nimefanya mazoezi ningepewa wiki mbili au wiki tatu. Huyu hapa mamangu ningepiga first round. Kwa sababu hana akili ya ngumi, yeye anakurupuka tu. Jinsi nilivyokuwa mimi sina mazoezi. Hata angekuwa mtu mwingine ana akili nyingi angekuwa amemaliza pambano mapema. Lakini kwa vile ya ukosefu wake, ujuzi bado, namuomba mwalimu wake azidi kumtengeneza vizuri, bado hajatosha huyo hapa huyo.
Umesema
kwa kama mimi ningekuwa nimepata management kama hii alipopata yeye Lupasiko, mimi mamangu nisingepigwa na mtu. Kwa sababu wao wana management. Sisi hapa tunajiandaa tu, mradi umeambiwa pambano kwa sababu huna kitu, unaenda kufanya mazoezi kidogo tu unaenda kupigana. Lakini light ningekuwa na management inanisimamia mimi, japokuwa wao wengine wanasema mimi mzee, mimi sio mzee, mimi bado nipo vizuri. Naweza nikakuia mtu muda wote kama nikijiandaa vizuri. Mimi naomba wadhamini kama wananiangalia mimi, naomba waniwezeshe, wanipe support ili kidogo nisogee kuweka niwe mbali. Mimi ndio naweza kubana hili kwa sababu gani? Mimi hapa nilikuwepo naweka gari nyingi, nilikuwepo na mruhusu apige sehemu ambazo nisiathirika ili nimchoshe, ili tufanane nguvu. Unaona huyu ana nguvu sana unajua. Nisipoweka gadi na kumwezesha ili alete mashambulio asikuwa na mpango, ina maana nisingetoboa. Ndio maana nikawa nafunga gadi, najua huyu akipiga sehemu fulani mimi siathiriki, anapiga gadi tu. Ndio maana watu wanasema kanipiga lakini hajanipiga. Yule pale alikuwa anapiga mikono ya gadi tu. Laiti angenipiga usoni, uso wangu naona anatoka kama sijapigana vile. Nipo vizuri tu. Okay. Unaona hata sasa hivi kama nataka turuke tena. Sana sana. Yaani nataka hivyo ili nije nimfundishe ngumi mtoto. Nimekuja tu. Sijajiandaa. Nikijiandaa washabiki wataangalia utamu kutoka kwangu George Dimoso. Naomba wadhamini mjitokeze, nipeni tena pambano naye.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii. Au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.